Ndoa ni jambo la heri na baraka, lakini mahusiano mabaya kwenye ndoa husababisha madhara makubwa kwa watoto au familia. Hii imejidhihirisha baina ya wanandoa wawili, Hadija Duage na mwenzi wake, baada ya mama huyo kutelekezwa akiwa na mtoto mwenye ulemavu wa miguu, huku akiwa hana uwezo wa kusikia wala kuzungumza. Kutokana na hali hiyo, mama huyo amewaangukia Watanzania na Wasamaria wema ili waweze kumsaidia binti yake anayepitia katika hali ngumu ya kiafya.
Mtazamaji wa Global TV, leo niko eneo la Kaloleni hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, na pamoja na mambo mengine ni kwamba nimepata fursa ya kuja hapa kuzungumza na ndugu yetu huyu, lakini pia ni jirani yetu ambaye ana changamoto ya kimaisha. Kama jinsi inavyoonekana hapo, ni kwamba lipo jambo ambalo linamsibu kwa namna moja ama nyingine, lakini tutaambiwa kwamba ni nini ambacho kipo, lakini atatuambia pia sakata hili lenyewe lilianza lini na mpaka hivi leo tunavyozungumza hali ikoje. Dadangu, habari za saizi?
Salama.
Naam. Hivi jina lako ni nani?
Naitwa Hadija Yusuph Mrisho, almaarufu unaweza ukaniita Hadija Duage.
Naam, Hadija Duage. Habari za hapa ulipo?
Salama.
Maisha yakoje bana?
Kiuhalisia maisha ni magumu kama jinsi unavyoiona picha mwenyewe. Huwa nakutana na changamoto nyingi katika haya maisha.
Unazungumzia habari ya changamoto. Hivi kwa sasa hivi ni changamoto gani ambayo unayo?
Kwa sasa hivi changamoto kubwa ambayo inanisibu ni katika malezi ya kumlea mtoto huyo Zubeda Salumu Mlindo. Namlea katika mazingira magumu. Ni mlemavu. Mimi ndo baba. Mimi ndo mama. Bila mimi kutoka, Zubeda mahitaji muhimu huwa hapati. Kama leo ana umri wa miaka 15, hajawahi kwenda shule na huwa anatamani kwenda shule. Nashindwa kufanya shughuli zangu binafsi kutokana na malezi ninayemlea. Ninapotoka nyumbani inahitajika mtu wa kumwangalia, lakini nakosa mtu wa kumwangalia. Kwa hiyo unakuta muda mwingi nautumia kuwa naye nyumbani. Kwa hiyo mahitaji mengi muhimu tunakosa. Nashindwa kujishughulisha na kilimo, nashindwa kujishughulisha na biashara yoyote kwa sababu sina malezi mengine ya kuweza kumlea Zubeda. Bila mimi Zubeda hawezi fanya lolote.
Hivi Zubeda huyu ulimpata mwaka gani?
Mwaka 2006 nilimzaa tarehe 18 mwezi wa 4 2006 katika hospitali ya Ilala.
Ndio. Pole sana. Tunayaona haya maisha ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba kimeweka historia katika maisha yako. Unadhani kwa hali hii ya sasa hivi ni vitu gani ambavyo ungetamani kuviona ili mwisho wa siku basi na wewe ubaki kama watu wengine ambavyo wanavyoweza kuendesha maisha yao?
Yaani nilikuwa natamani mwanangu aende shule. Kwa sababu akisha kwenda shule najua kule atakutana na fursa tofauti tofauti kwa ajili ya leo na kesho.
Ni kitu gani ambacho kilikosekana sasa? Kwa sababu tunaona ni kama ana miaka zaidi ya 10 sasa, na huenda pangineo angeweza kuwa shuleni na pangineo angeweza pia hata kuwa na uelewa juu ya mambo fulani fulani.
Lakini kabla ya hapo, hebu muelezee mtazamaji anayetazama hivi sasa, anayezungumza nawe au anayekuwa na wewe sasa hivi anafuatilia huu mkasa. Hivi mtoto wako huyu tatizo lake hasa ni lipi?
Mtoto wangu huyo tatizo lake moja tuseme ni mlemavu, namaanisha ni kiwete. Pili ni bubu, haongei, na tatu ni kiziwi.
Kwa hiyo ana matatizo matatu kwa wakati mmoja.
Ndio.
Na unadhani kwamba yeye kwa hii hali ambayo alionayo ingeweze kusaidikaje?
Yaani kwa mtazamo wangu na imani akipelekwa shule, kwenye zile shule maalum, anaweza akapata kitu fulani, kwa sababu huwa ninapomwangalia anakuwa na mapenzi sana ya shule.
Baba yake kwa
Yuko Dar es Salaam.
kulikoni?
Tulitengana.
Na kuna mchango wote ambao unao kutoka kwake baada tu ya kwamba mmetengana?
Hapana. Ni zaidi ya miaka 9 sasa.
Hakuna mahusiano?
Hakuna, na huwa hata nikimpigia simu nikimueleza shida anakuitikia tu sawa. Leo nazungumza ni mwaka wa 9 toka asitishe huduma kwa mtoto.
Lakini mwanzoni mlikuwa mnashirikiana tu vizuri?
Hatujawahi kushirikiana baada ya mimi naye kutengana. Kule niliondoka na watoto wote watatu na nikarudi nao nyumbani, nikaja kuanza kupambana mwenyewe binafsi. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda na watoto walivyozidi kukua, niliamua kumrudishia wale wawili ili anisaidie malezi, kwa sababu wale ni wako timamu na walikuwa wanahitaji shule. Kwa hiyo nikamrudishia wale wawili, mimi nikabaki na huyu mmoja. Kwa hiyo mpaka leo napambana na huyu mmoja, mimi binafsi, mimi kama mimi.
Na anatambua kwamba huyu mtoto wako au huyu mtoto wenu ana haya matatizo?
Ndio.
Kwa nini inatokea hii hali ya kukuacha wewe ukibakia na huyu mtoto tu, ilhali kwamba alipaswa na yeye kuchangia au kufanya chochote kile?
Sijawahi kujua shida ni nini, lakini huwa ninapokwama nikimshirikisha huwa ananipa jibu moja: utakula jeuri yako.
Utakula jeuri yako. Akimaanisha nini?
Sijawahi kufuatilia baada ya hapo, kila akinipa majibu hayo nikaamua tu kuachana naye, kuendelea kupambana mimi mwenyewe.
Kwani sababu hasa ya kukosana ni nini?
Ni mambo ya kifamilia tu.
Na mwanzoni mlikuwa mnashirikiana tu vizuri?
Kwa sababu mwanzo tulikuwa ni mke na mume. Huwa tulikuwa tunashirikiana vizuri. Baada ya kushindwana mimi na yeye, niliporudi nyumbani, basi huduma zilisitishiwa hapo.
Na uliwahi kuchukua hatua yoyote kwa haya yaliyotokea ili mwisho wa siku labda aidha muweze kusaidiana huyu mtoto?
Hapana, sijawahi kuchukua hatua yoyote.
Kwa nini?
Huwa nafikiria kwa sababu kama ninaposema kuchukua jukumu lolote, aidha niende ustawi wa jamii. Pale nitakapokwenda ustawi wa jamii, ule mzunguko wa pale, huyu huku nyumbani namwacha na nani? Kwa hiyo huwa nashindwa hapo. Na hata nikisema kuwa kumfuata Dar es Salaam nifuate mahitaji ya mtoto, nikija nikipiga hesabu ile nauli ya kutoka hapa kwenda kule ni heri. Natamani nikutane na Mama Samia live tuongee mimi na yeye. Yeye ni kama mwanamke mwenzangu. Na pili, nilikuwa napenda atupe kipaumbele sisi wakina mama tunaishi katika mazingira magumu, na pia aitazame wilaya yetu ya Kiteto, hususan kwa upande wa watoto walemavu. Tuna changamoto kubwa.
Hakuna shule zote.
Hakuna shule. Pili, hata pia hospitali ya watoto walemavu, yani inamaanisha kama kule Muhimbili kuna sehemu tunaita ya Mama Cheza.
Huwa anakofanyiwa matibabu. Hapo hospitali yetu ya wilaya tuna dokta mmoja tu. Nafikiri tungeongezewa daktari mwingine na pia tutengewe kituo maalum cha watoto walemavu kama pale Muhimbili kulivyotengwa eneo la Mama Cheza.
Na kuhusiana na vituo vya kulelea watoto hawa walemavu,
Hususan wilaya yetu ya Kiteto pia haina vituo, Haina.
au shule? Haina shule lakini haina vigezo.
Kuna shule ya watoto walemavu lakini haina vigezo. Hususan kama shule ya Paratimbo ndo tunaita shule ya watoto walemavu lakini haina vigezo na pia haina walimu wa kutosha.
Kwa unamwambia nini Mama Samia Suluhu?
Namwambia Mama Samia Suluhu atuangalie na sisi tulioko wilaya ya Kiteto. Wilaya yetu ya Kiteto ina walemavu ambao hawana msaada. Na kuna wengine wanaofungiwa ndani mpaka dakika hii kwa kukosa msaada.
Unadhani kwa sababu gani wanafungiwa ndani?
Sijawahi kujua ni kwa nini wanafungiwa ndani, ila wapo wanaofungiwa ndani. Ndio.
Na walemavu hao ni unadhani ile jamii yani wale wanaofanya vile ni kwa sababu ya kutokuwa na au wanaona aibu?
Nafikiri ni ugumu wa maisha na kuto kudharauliwa. Kwa sababu unakuta mfano kama mimi wa kwangu, mtu anamkuta njiani labda anasota, labda kama akiwa anatoka hapa kwenda kwa dada yangu, unamkuta mtu anamwangalia, anamcheka, afu anakwambia hivi kumbe huyu ndo mtoto wa Hadija Duage. Sasa mimi binafsi naumia. Huenda na wale wenzangu ndo maana wanafungia watoto wao ndani kwa kukwepa kudharaulika.
Kwa hiyo wito wako watolewe nje na wapate msaada.
Watolewe nje na pia serikali itupatie msaada ili na sisi tuonekane ni wanawake katika wanawake wenzetu. Kwa sababu unakuta mtu anapita njiani anamkuta labda kama huyu anacheza na watoto wenzake, afu anaonyeshana, umemwona huyu mtoto, nitakuonyesha mama yake. Unakuta tunakutana misibani, afu mtu anakunyoshea kidole.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.